First, I wanted to verify that the statement going around in social media was drafted and it has originated from Moses Kuria himself. And I have verified it's him who has drafted this information. It starts by saying, I read from my computer, personal statement on the meeting between the fourth President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, and His Excellency President William Ruto. Sijui niongeze kasongo. Inaanza kusema, in the first paragraph, it is five paragraphs. The first paragraph inasema ati ameshukuru sana President Ruto for putting difference aside na kwenda kutafuta uhuru so that our country does not collapse, because no one will benefit if this country collapse. I ask myself in that first paragraph, yes, that is good. This country was not collapsing. We are just saying that this leadership is wrong. In the second paragraph, anasema, on the regional perspective, that the Mount Kenya people, it is natural for them to have anger. Are we together? Because of the impeachment of the deputy president, Rigathi Gachagua. And that is the reason Ruto ameendea Uhuru Muigai Kenyatta ndio aweze kustabilize that anger, because after wamechukua Kindiki, the anger did not go down as they expected. Anasema, endelea kusema, no anger, no emotion can justify such a self-defeating move. And that's why he applauded President Kenyatta for choosing the reasonable line of joining the broad-based government, which by President Ruto and Prime Minister Raila Odinga. Are we together? Anasema in the same paragraph, anasema other regions were happy that Mount Kenya region were drawing the final daggers to be in opposition. Are we together? And that's why yeye anafurahia Uhuru kujoin Ruto. I want you to understand, and if you are wise enough, you will see the satire in the whole statement tukienda kumaliza pale mwisho. The third paragraph anasema, first, we can no longer depend on handshakes. So anasema, I urge President Ruto, President Kenyatta and Prime Minister Odinga to cross ranks and lead nation in picking from where BBI flopped. At sasa twende kitu inaitwa BBI season 2 is urgent and cannot wait. My problem with such a statement is that Kenya ni BBI shida ama ni governance? The final paragraph, now where it is ironical and satire that you cannot understand what Moses Kuria is saying, is this: that Mount Kenya region, like all other regions, deserve a strong political voice. Skiza. It is our imaginable right for all the good and bad lessons we have learned. It was a mistake to leave the Jubilee Party. Mistake, eh? However, it is not too late. We all now embark in bringing all political parties with a footing in region under Jubilee Party. Ati kila mtu watoke UDA. Sikiza hapo. Kila mtu mwenye ako UDA atoke. That's where the satire is coming. Kila mtu mwenye ako UDA wa Mount Kenya atoke, warudi Jubilee Party. Na akasema we did it in 2016 when we dissolved parties to form Jubilee. And we can do it again. Jubilee under President Kenyatta as the party leader is the way to go. Chama cha Kazi and myself will devote all our energies in that endeavor. Unaelewa ama uelewi? God bless Kenya. Honorable Moses Kuria, HSC. You people are taking this statement plainly. Mukimaliza pale mwisho, you will understand what Moses Kuria is saying.
Wa, kabla tumalize story ya Diamond na Willy Pozze, ni kama mambo ya Gachagua imechemka. Tukubali, mambo ya Gachagua imechemka. Sasa William Ruto ametoka kukutana na Uhuru Kenyatta. Na hii ni mkutano ambayo itakuwa ni political gimmick ya Central Kenya. And the reason hao watu wanakutana is simple. It's because of Rigathi Gachagua. Unajua wakati pale Embu mambo ilichemka, William Ruto hana choice. Ameangalia na akaona vile ground inaenda, ameona hana choice. Lazima atafute mbinu ya kuingia Mount Kenya in a way that it sound very cool.
Na hii mkutano, kumbuka Rigathi Gachagua amekuwa akiitisha mkutano kati yake na Uhuru Kenyatta for a very long time, kuanzia last year, na Uhuru Kenyatta amekuwa akikataa. Lakini William Ruto is a political chess master, kwa sababu wamekutana na Uhuru Kenyatta, amemconvince the reason alichuja Gachagua, na Uhuru Kenyatta bado ako na machungu ya Gachagua kwa sababu ya ile kumuaibisha alimuaibisha wakati wa inauguration, mbuzi zake na mambo kadhaa ya political witch hunt yenye alimfanyia wakati waliingia kwa kiti. So William Ruto is one way ahead of Gachagua in the mountain politically, but let wait and see, because one day in politics it's a very long, long time ago. But for now, Rigathi Gachagua, he might sound very popular, but he akuje na another strategy to counter these two dynamic duo, because you know what, once bitten, twice shy.
Uhuru Kenyatta walikutana na current president ambayo ni William Ruto. Nimeona mixed reaction huku online, watu wakisema oh. I know ile kitu ilikuwa imepeleka Ruto kwa President Ruto kwa President Uhuru ni kitu moja. Ukiangalia sometimes back, nilikuonyesha hapa nikakwambia in a video that wa Kenya Kwanza MPs ambao wamebaki kwa serikali wamekuwa wakiinsist na wakimulilia William Ruto ajaribu kuconsult ama kuongea na Uhuru Kenyatta, hata kama ni for a picture, waone kama watacalm the tension that iko huku Mount Kenya. So that one of the reason why alikuwa ameenda kumtafuta ni kuwa wabunge wamekuwa na maseneta wa kutoka Mount Kenya wamekuwa wakimuinsist, wakimuomba akubali tu waende waongee na Uhuru Kenyatta, at least waone kama wanaweza yani fufuka kisiasa, which I don't believe that itakuwa na any impact. The second thing ni kuwa mnaona dahali ya President Ruto kwa serikali yake inaendelea kuzama, mambo yake inaendelea kuwa gumu. Najua hata yeye amefika pahali amesikia ni gumu sana. Ya pili alikuwa ameenda kuconsult ajue kama kuna any wise word ama assistant inaweza kuja kutoka kwa Uhuru Kenyatta, at least aokoe hii serikali yake ambayo inaenda chini kila siku. Ya tatu, wacha niwaambie, Uhuru Kenyatta hawezi kuuza William Ruto Mount Kenya again. Hawezi, hawezi, hawezi. Wakenya, watu wa Mount Kenya hawezi mkubali, itakuwa gumu gumu sana. Inaweza kuwa rahisi kuuza Raila Odinga Mount Kenya saa hizi kuliko kuuza William Ruto because people they have first hard experience venye amewafanyia. So na then these things is national nationally, si kitu ya only Mount Kenya. Hii ni effect ambazo zime. So the only thing advice that anaweza pea watu ni kuwa the only kitu inaweza okoa President Ruto ni kufanya kazi. Afanye kazi, aangalie kama through kufanya historia ya kufanya kazi atakuwa ame.